Yes, tarehe 19 ya mwezi wa 10 kwa maana ya mwezi huu hapa Afrika kama sio Tanzania au Dar es Salaam itasimama kwa dakika 90 kupisha mbungi la mahasimu au watani wa jadi hapa, namaanisha Simba pamoja na Yanga. Ni tarehe 19 Benjamin Mkapa pale. Tunaenda kushuhudia ni nani sasa anaenda kuibuka mbabe wa ligi kuu soka Tanzania bara. Huu ni mchezo wa kwanza kabisa ambao anakutana maguji hawa. El Capitano hapa ameamua kupita maeneo ya Karume hapa kuja kuzungumza na wadau Ilala hii, lakini kuja kuzungumza na wadau kuona ni jinsi gani ambavyo wanazipachapua timu zao, ni Simba au Yanga. Wewe sasa hapo ni swala la kujiuliza, na Jumamosi kusubiria ni nani ambaye anaenda kuibuka mshindi katika mchezo huo. Zamaradi TV unatupata vizuri kabisa kupitia kingamuzi cha Azam TV channel namba 413 katika kingamuzi cha antena. Tunaenda kijiweni alafu tunaenda kujua. Bwana, hii ni Zamaradi TV kupitia channel namba 413 kama alivyokujuza hapo awali kwamba leo tuko maeneo ya Ilala Boma na tumekuja kuzungumza pamoja na wadau. Kama unavyoona hapa kuna wadau wa Yanga, lakini vile vile kuna wadau wa Simba Sports Club ambao wamevaa jezi zao, wamejinasibu kwamba wao wana kitu cha kuonyesha, na Jumamosi kwa maana tarehe 19 wanaenda kuumana. Je, ni nani ambaye tunahisi au tunaona au ni nani timu yake inaweza kuibuka na ushindi katika siku hiyo? Langu jina ni Ibrahim Kemia El Capitano, unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zetu mama kwa maana za Zamaradi TV upande wa Instagram, lakini vile vile upande wa YouTube. Bila kusahau tunapewa nguvu kubwa na Emirate Aluminium Profile ambao wao ni mabingwa wa finishing katika nyumba yako upande wa madirisha, lakini vile vile milango wanachonga vizuri sana. Lakini kama una ofisi yako unahitaji kupata partition, basi wacheki Emirate Aluminium Profile katika Instagram yao, wao wanatambulika kama Emirate Aluminium Profile 1. Alafu utakuja kunishukuru hapa baadaye. Bwana, kwema, salama kabisa ndugu zanguni. Nianze wapi sasa? Nianze sai, nianze nkate?
Anza kwa rasta hapa.
Nianze kwa Rasta. Nianze hapa Rasta. Mbona kama umemkimbiza dada haraka haraka? Kwa hiyo ladies first, sio?
Anza kwa rasta bwana.
Basi hiki ukivaa hivi. Ehe. Mambo vipi Rasta?
Uwe nagoja.
Kwema kabisa.
Kwema.
Wamekupa jukumu mbele ya Naili ya wadau wa kijiweni, wanasema kwamba tuanze na Rasta.
Sawa.
Umeupokeaje kwanza umuhimu huo?
Kwa sababu hichi kijiwe rasta niko mwenyewe. Na Ilala hii ukija hili jina wewe naye ni rasta.
Huyu sio Rasta kwani?
Ila ukija Ilala hapa mimi si unajua ndo mwenyewe. Utatafuta watu wote ila mimi kunipata ni rahisi kutokana na mimi nilivyo, niko mwenyewe tu. Wengine wamekufa kufa, nimebaki peke yangu.
Kabisa. Bwana, shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga.
Young Africans. Mwananchi.
Ndio.
Mbona unaona kama mmeingia mtetemo hivi baada ya kuwaona kina Lionel Ateba wanafunga funga mabao yani?
Ateba sasa.
Yaani kama mnaogopa hivi kuingia Jumamosi.
Unajua mimi siku zote huwa anasema mtoto ni mtoto tu. Yaani mtoto ni mtoto, hata ukiwa mkubwa vipi huwezi kushindana na babako. Yaani utabaki kuwa mtoto. Ateba huyo we muache aje, afu tutamuonesha sisi ni nani. Umeona? Ateba tutamuonesha Yanga ni nani.
Wewe unaona yani ni goli ngapi yani ukiziangalia unaona goli ngapi?
Mimi nakwambia nimemfunga yani ndogo Simba namfunga hizi tatu.
Simba goli tatu umekosa kosa.
Yaani nimemkosa kosa tatu. Akifanya mchezo nampiga tano na mabango juu.
Una yani kiburi unakipata wapi? Kiburi unakipata wapi?
Sasa kiburi nakipata kutokana na nini? Unajua mtoto mdogo huwezi kushindana naye. Wale Simba nakwambia,
Mnyama, hebu tulia kwanza. Hebu wewe, hebu kaa chini, kaa chini kwanza. Mbona unataka kukimbia vile?
kwani una shida gani? Si utulie wewe.
Mbona unataka kukimbia? Tulia hapo.
Vipi nilikuwa ni shida nini?
Mbona kama unaanza kuogopa hivi?
Babu tulia.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Mimi najiamini kutokana na kikosi changu. Kikosi changu kizuri na wewe mwenyewe unakiona. Wanakuambia cha watu wazima ila ukubwa ni dawa. Hata unapoacha nyumba huwezi kuachia nyumba, huwezi kumwachia nyumba nani mvulana. Lazima umwachie nyumba mwanaume. Mimi na wanaume.
Mfano sasa wewe ndio umepewa nafasi ya Gamondi hii hapa. Tupangie kikosi cha Jumamosi hapa.
Ndio.
Ndio unaanza wewe ndio Gamondi sasa, nipe kikosi cha Jumamosi.
Kikosi cha Jumamosi. Diala ndani pale. Nakupangia kikosi Diala, namweka huyu nani huyu Baka, alafu anakuja huyu nani Jobu.
Au Au wewe wale wachezaji wako nyota kabisa watatu ambao unahisi kwamba wataliona goli.
Dube.
Prince Dube.
Anajua engo ya kumpiga Simba. Nashamzoea kumpiga, anajua asimame wapi ampige. Akikaa pembezoni hapa ndo waga anampiga vizuri pale.
Kwa Dube unahisi ndo atapeleka kilio huko.
Anapeleka kilio.
Eh bwana, hayo ni tambo kutoka kwa shabiki wa Simba Sports Club. Shabiki wa Young Africans. Bwana, kutaja shabiki wa Simba Sports imekuwaje hapo?
Unanikosea sana mwanangu.
Shabiki wa Young Africans.
Unanikosea. Huyu hajui kuongea bwana huyu.
Shabiki wa Simba, shabiki wa Simba mwingine.
Kuongea hajui, yaani kuongea hajui ndio
Ivai sasa kwa hapo katikati hapo. Eh bana, kwema.
Kwema sana.
Tambo umezisikia za shabiki wa Young Africans, anasema anatamba amekukosa sana goli ngapi vile?
Tatu.
Tatu na kuendelea ndo amekukosa sana hapo.
Akifanya mchezo tano.
Unamjibu vipi?
Kwanza jalia ni mwenyekiti wa tawi la Mienze Izumba.
Umeifuata dabi? Ndio.
Kwanza nashukuru sana kwa kunikaribisha pia kufika Dar es Salaam salama.
Karibu sana bwana, karibu sana hapa.
Ila nataka kusema ni kwamba wasitegemee mteremko. Ni kweli timu tunaitengeneza, lakini inatengenezwa vizuri vizuri mno. Kwa hiyo nawaomba tu kwamba waende na wasiwasi kwamba tunapigwa goli moja au mbili. Hiyo za uhakika.
Baada ya sare ya Coast mlionekana kama mmerudi nyuma hivi, mpaka msemaji akasema tunatengeneza timu, timu bado haijaimarika baada ya sare ya Coast. Uone kwamba mliwapa target au mliwapa mwanya Yanga wa kujinafasi kuona kwamba mechi wanaenda kuiua mapema kabisa?
Unajua unapoenda kwenye vita inabidi hapa kwanza utengeneze wigo wa kuonekana uko dhaifu. Kwa hiyo tulitengeneza udhaifu fulani ambao si kwamba wa kufunga au wa draw. Tulitengeneza kwamba wapinzani wajue kwamba sisi tuko dhaifu, lakini tunaenda kufumuka Jumamosi.
Michezo hiyo. Yaani hapo uliweka michezo yani, ulimdanganya yani, si ndio?
Sasa ndio tunaenda kucheza mpira.
Kuona hakika au ukiangalia hii game unaona unaenda kumfunga Yanga bao ngapi? Au wewe sio mtabiri?
Kwa kweli kwa sababu mchezo wa Simba na Yanga huwa hautabiriki, lakini ni goli moja tunaanza.
Goli moja tu.
Inatosha kabisa, goli moja inatosha kabisa, pointi tatu muhimu, pointi tatu, alafu tunampiga goli moja la ushindi.
Mfungaji wako
Mfungaji wangu kati ya wawili mmoja atafunga, Ateba na Kibu
Ateba au Kibu? Yeah. Bwana, wewe shabiki wa Simba Sports Club, umesafiri kutoka wapi?
kutoka Tabora
Kutoka Tabora, maeneo gani?
na wilaya ya Uyui, kijiji cha Mienzi.
Asa mimi hapa familia yangu natoka Sikonge. Kwa mimi wewe mjomba wangu kabisa. Bwana, niko na Kamusoko hapa. Mwenyewe kabisa. Shabiki wa Young Africans. Bwana, kwenye peji za Yanga Yanga hivi wewe unaendaga endaga sana. Unaongea na mpiga picha wa Yanga nini anakuwa anakupiga picha zako zile.
Mna sasa sio ukongwe tu, mimi Yanga nimeshabikia zamani, sio leo. Mimi mkongwe.
Kongwe.
Yeah.
Dabi nyingi umezishuhudia.
Dabi nyingi kuanzia shamba la bibi, sio hapa tu, sio kwa Mkapa. Watoto 2000 ndio wameanza kwa Mkapa, lakini sisi tumeanza shamba la bibi huko. Yeah.
Unaionaje mechi hiyo Kamusoko?
Mechi naiona rahisi tu kwa kikosi kipi cha Simba labda.
Acha bwana, Simba hii hapa sasa hivi ya kina Ateba hii.
We Simba amna Simba Ateba yupi?
Mbona inaonekana kama moto hivi?
Ateba mwenyewe magoli yote amebeba offside kwenye ligi. Kama umeangalia vizuri, hata uchambuzi mwenyewe ukwambia offside, goli za offside atamfunga nani? Ateba aweza akapita pale kwa Baka.
Sasa itafunga hata goli offside kwa Yanga.
Hamna, haiwezekani. Labda yeye kama refa anambeba kwa sababu amezoea mbeleko, itakuwa hivyo, is okay.
Tuongee mpira Kamusoko.
Yeah.
Unaionaje game?
Game naiona, game kwangu ni rahisi kwa sababu Simba yenyewe kwa kikosi chao wanamtegemea mtu mmoja tu, Fernandes Makambo, ambaye akiumia hana kiungo mwingine mbadala. Sasa Yanga sisi tuna utajiri wa wachezaji, yuko yani Aucho kwenye eneo la kiungo tu. Mimi ni tajiri wa viungo, yani kwamba sitegemee mchezaji mmoja, hata Aucho aumie, yuko Mkude, sio Mkude mwenyewe, kuna viungo wengi, kuna muda, si unanielewa? Kuna Pacome Zouzoua, si unanielewa? Yaani utajiri wa viungo tu. Sasa kwa Simba ni mtu ana mtu mmoja Fernandes Makambo, akiumia yeye basi. Sasa unasema unafunga Yanga kwa kikosi kipi ndugu yangu?
Si ndo kama kile wale kina Che Malone, kuna yule mwana Simba yuko hapo mwingine, bwana yule striker yenu mwingine ukiachana na Ateba unamuita nani yule?
Steven
Mukwala, kila Mukwala wanafunga sana.
Yeah. Wanafunga wapi yani?
Wewe unafikiri unaweza ukatoka humo Kamusoko, si wao wanafunga ligi kuu.
Wanafunga wapi? Wapi? Yaani Simba kiufupi wanalazimisha furaha kwa sababu angalia mechi tatu za ligi zimechezwa. Hapo hapo ametoa mchezaji bora, kocha bora, wakati Yanga ana mechi ya pili. Wewe unapata wapi tathmini ya
Hizo zengwe sasa ndio wamecheza wameonekana.
wameonekana vipi wakati hatuja balance mechi? Hatuja balance mechi tujue.
Lakini si ndio watu wameona tu uchezaji wake ni mzuri hata kama mechi hazibalance bado.
Hapana, hapa wanalazimisha furaha. Simba wanalazimisha furaha.
Kwa hiyo ukichungulia vizuri sana, ukichungulia hii game unaona goli ngapi?
Mimi naona mbili.
Mbili tu.
Yeah.
Mbili sasa, kwa sababu ile pale inabidi nimwekee heshima, sababu nikimpiga zaidi ya goli 4 5 ile Simba inaenda kuvunjika sasa hivi. Kwa sababu inakuwa ni mteja wangu wa kudumu, nampiga mara 4 mfululizo. Wewe uone hapo kama kuna hatari, inabidi kama mtani wangu nimbebe kidogo, nipige goli 2 fresh, maisha yaendelee.
Kikosi cha ushindi unacho hapo?
Nacho eh.
Nipe kikosi cha ushindi.
Kikosi cha ushindi namba 1 Diarra. Nasikia namba 2 kama kawaida anacheza Mwamnyeto, nani anacheza Abaka. Anacheza nani? Tulia basi.
Ah, subiria basi.
Tulia basi.
Sana paka kikosi chake.
Tulia wewe niache.
Ana wachezaji wengi.
Na wewe namba 2, namba 2.
Jeshi.
Anacheza Jobu. Jeshi acheze, anacheza Jobu.
Ndio.
Namba
Bwana, subiri kidogo, anataja kikosi. Namba 2 Jobu, namba 3.
3. Tulia basi. Wewe tulia, si mimi napanga, wewe unapanga.
Mwache kocha.
Kila mtu ana kikosi chake. Mimi nakuwekea kikosi ambacho anacheza nacho.
Twende. Twende Kamusoko.
Namba 1 Diarra.
Diarra.
Namba 2 Jobu.
Jobu.
Namba 3 anacheza mwenetu Mkongo. Kama kawaida Boka, Shadrack Boka mzee wa mbio.
Boka
Namba 4 Baka. Wewe niache babu, naongea mimi mwenyewe. Namba 5 anacheza Mwamnyeto.
Sawa.
Sawa, namba 6 anacheza Aucho.
Sawa.
Sawa. Namba 7 anacheza Max Nzengeli.
Sawa.
Namba 8 anacheza Pacome Zoazoa. Sawa.
Ndio.
Namba 9 anacheza Mzize.
Sawa.
Namba 10 anacheza Aziz Ki.
11.
11 anamaliza 11. 11 unaona ni mwanzishe nani hapa 11?
Wapo wengi sana.
Wapo wengi yani mpaka nashindwa ni mwanzishe nani kwa sababu na utajiri wa vikosi.
Mtaje wewe mmoja. Au Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka, anzie winga.
Anzia winga kama 11.
Mwamba Lusaka 11, yani nimemaliza kocha changu.
Iko kwa sako cha ushindi.
Yeah.
Bwana, shabiki wa Simba. Simba Sports Club.
Bwana ukuongea juu ya lakini hujui kuongea wewe.
Tulia bwana, sasa mbona wenge? Una pressure Michael.
Hujui kuongea.
Bwana, kwema ndugu yangu.
Ah, kwema mwana.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Taja jina lako ndugu yangu.
Jina langu naitwa Maudodo.
Ataharibu hajui kuongea huyu.
Maudodo. Maudodo huyu huyu au?
Ni mashabiki wa Simba.
Unaona Maudodo tunaita Maudodo.
Lialia, ni wao wote wenyewe.
Kina Maudodo wote sisi tuna
Bwana, wewe kabla ya kuchambua kwanza, umetaja umesikia kikosi cha Kamusoko. Nipe kikosi chako wewe.
Tunaona kama mtu mwenyewe ashaanza kutetemeka.
Nipe kikosi chako wewe.
Mimi kocha changu namba 1 Musa Kama anaitwa Spider.
Musa Kamara namba 1, twende hapo.
Namba 2 Shomari Kapombe.
Ndio.
Namba 3 Mohamed Hussein.
Twende.
Namba 4 anakwenda Shemaloni.
Fondo. Sawa.
Namba 5 Razaki Hamza. Yeye dabi ya kwanza kuwepo la kumbuke.
So sema kama majeruhi hivi.
Kama jua wachezaji wako wengi. Kuna yule hata tunatoa kama yeye unamweka Shauka Labu.
Hawa wamezuga tu. Chamoka la bwa.
Mtu na nusu yule yani.
Twende namba 6.
Namba 6 Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Tuna kesi nayo yake leo anamjua wewe shughuli.
Kwani kesi haijaisha bado?
Unajua hapo sasa yani. Hiyo ndio namba 6 hiyo.
Twende namba 7.
Namba 7 Joshua Mutale.
Mutale. Wenyewe muita SGR.
SDR.
Twende namba 8.
Anaitwa Deborah Fernandez Mavambo.
Mavambo, fundi wa boli, disconnector.
Fundi wa boli, mali kweli anatembea na tani kama na tani anaweka huku.
Twende namba ngapi?
Namba
Namba 7. Namba 9, namba 9.
9 anaitwa Ateba, Christian Ateba. Aniwe kama Haaland she. Anapiga miguu yote. Nabii ya kwanza kuwepo juu huyo.
Twende namba 10.
Namba 10 nampeleka Chazi ya Ua.
Awa.
Na 11 anaitwa Kibudi. Lata jana muone jana Kibudi jana shughuli.
Kibudenga.
Mtu anakimbia anaangalia chini.
Sio hatari hiyo. Anatokaje huyo yani?
Bwana, sikia nikwambie kitu kimoja. Mbona unaonekana kama una nini? Una ujasiri wa hali ya juu.
Ndio maana Yanga, ndio maana Yanga imechometa uoga.
Unaupata wapi?
Kingitoa cha juu timu ya taifa wengi. Mechi wameogopa kwanza mpaka hapo yani. Simba na kosi kipana she. Simba na kosi kipana.
Simba kwa kipana. Na una uhakika mechi ya kwako.
Na mechi wanaitaka. Ile mechi ya koti ilikuwa kama mtego ile. Koti kama mtego ile.
Sasa mbona msemaji wao anasema timu bado haijaimarika, timu bado inasukasukwa.
Huo mtego she ujiongeze timu inavyocheza. Wakafa Mwarabu Tripoli. Yaani mpaka ichukua timu ya Tripoli ifanyisha timu ya Yanga. Wachezaji moja moja kwa uwezo nani kufanisha pale.
Mimi naona Yanga kama iko juu.
Akina Mabululu.
Mimi naona kama Yanga iko na elimu.
Sasa yako natoka Bululu. Anawe nzize mweke na Mabululu nzize kweli wewe ali.
Lakini mmemchapa huyo.
Mabululu mtu na nusu binne she ile.
Kala mara nne.
Ile binne ile she. Yanga alikuwa anatoka wana.
Mara nne mfululizo.
Kwa mchezo. Mwarabu kalika kafanya comeback hapo Mwarabu. Yaani Mwarabu anangoja goli ya mwenyewe Mabululu amnedi.
Mbona kama unawatisha hawa kina Kamusoko?
She nisikilize mimi nipo hapa.
Mimi Jumatatu narudi, ujue Jumatatu hapa.
Mwana namba zangu nitakuachia. Yanga mechi anakufa goli 4.
Mimi naondoka bwana.
Usiondoke.
Mimi naondoka bwana.
Kaa chini yani. Kaa chini yani. Kaa chini.
Bwana, Yanga hii inaogopa Afrika.
Yanga anakufa 4.
Yanga hii inaogopa Afrika.
Kwa sababu gani kwa kitu? Yanga sababu jua miruzi. Yanga unasema Yanga hapa miruzi kwa Yanga imeruhusu kuna wachezaji pale. Umeangalia Aucho tu, Aucho yule alioisha kutokana na umri. Aucho kashuka kumuona kabisa.
Kashuka kabisa timu ya taifa, wewe unamuelewa kweli?
Wapo akina Duke Abuya ameingia sasa
Nisikiliza,
Unamuelewa kwenye timu ya taifa
hivi.
Abuya sio kawaida.
kafanya nini?
Yaani Abuya Duke Abuya kawaida sana. Wewe kumfalisha. Mwenyewe wapo. Yanga kuna Pacome sio Pacome yule toka apate majeraha hadi yao yao. Mwangalia yao si anavyopanda hata kupiga kosi zake, apiga cross nyingi.
Kwa shughuli mmemaliza mapema tu.
Mpaka pumzi katumia nguvu nyingi kashachoka. Mwenyewe wapo. Kwa Yanga mimi nakwambia mechi. Yanga wao makini, nachoomba ushauri wangu mtaka kajeze uwanja.
Goli 4 naidi goli 4.
Wa?
Uwanja kaja ili siku dondoke wengi kwa sababu hata amini.
Sio nyinyi ndio mjae sasa mwenye uhakika.
Wadondoke na hata waende uwanjani.
Magoli nani nani anafunga? Magoli nani nani anafunga?
Simba uwanja anajaza uwanja. Mwenyewe hapo eh? Simba uwanja anasema waoga.
Sasa magoli anafunga nani hayo?
Magoli anafunga nani manne hayo?
Ateba anafunga mbili.
Mbili.
Mkwala anaweka moja. Na nyingine Kibudii.
Huyu Mkwala.
Mkwala anaweka ndio siku anang'aa.
Wa?
Mapema tu yani.
Bwana, shabiki wa Yanga yuko wapi ajibu hizi nanili?
Namtaka huyo. Hawa wawili hao. Hebu naondoka kwa baadaye.
Wewe ndio ondoka ndugu yangu. Ushamwaga cheche. Sikia, nasikiza cheche zake sasa. Sikiza cheche ndio uondoke.
Kuna nguo nimechelewa.
Wataka nili? Sio ndio akupe vitu vyako usepe.
Kuna nguo che.
Au sio?
Au basi ngoja nikae kidogo.
Basi subiri akupe nondo. Nakuja ndugu yangu.
Fetch nakwaje?
Wema kabisa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani vile?
Mimi naitwa Makonde Msomi.
Msomi. Makonde Msomi.
Hivi nimetokea Yanga Afrika.
Shabiki wa Young Africans.
Nimetokea juzi tu Munda Nkulu huko mpakani mwa Tanzania na Msumbiji, nimekuja kwa ajili ya dabi.
Kwa ajili ya dabi. Umetokea wapi?
Munda Nkulu Chitoholi hapa jirani.
Munda Nkulu. Kwa kina Harmonize wale.
Kwa kina Harmonize ni jirani huko.
Umeingia leo kwa sababu ya dabi.
Nimeingia juzi kwa ajili ya dabi.
Juzi. Unasubiria dabi.
Unajua mambo ya korosho korosho.
Bwana ndio umesikia na ili, umesikia hizi cheche huko.
Unajua
Anasema amekukosa. Yaani ndo amekukosa.
Simba na Yanga zina tamaduni zake.
4G.
Simba na Yanga zina tamaduni zake. Na mpira unachezwa uwanjani. Umeelewa? Namba 1 Diarra, 2 ya Okwasi, 3 Baka, 3 Boka, 4 Baka, 5 Jomo. Namba 6 Irania, Alili Aucho, 7 Max, 8 Mudasili, 9 Dube, 10 Aziz Ki, 11 Chama. Magoli anafunga Chama na Dube.
Mawili tu.
Goli 2 tu.
Kwa nini una uhakika huo?
Na uhakika.
Yaani unaupata wapi uhakika?
Kwa sababu mpira sio kitu kama, sio kama draft. Mpira una njia zake.
Kwa maana hapa itakuwa 4-2 maana yake sio?
Umeelewa?
Hata kwa amekupiga 4-2.
Yaani nampiga 2-0. Kwa sababu Yanga hadi sasa hivi kwenye ligi hajaruhusu goli hata moja.
2 wewe 2 bila. Sasa
Umeelewa? Alafu unasema hao wazee wamechoka. Alafu wao wamecheza na Coast wameruhusu goli 2.
2.
Unaona? Sasa mpira si maneno, mpira unachezwa uwanjani. Wewe mwenyewe unaona jinsi Yanga inavyocheza. Hata mashindano ya klabu bingwa umesema kule ni timu mbovu, nako hajaruhusu goli. Kwa Yanga kwenye klabu bingwa hajaruhusu goli na kwenye ligi hajaruhusu goli. Unaona? Sisi hao tumekuja kuwafundisha mpira na kitu ambacho Simba leo kinawasumbua, Simba hawajakubali kama Yanga ni bora. Umeelewa? Yaani wao wanataka wapishane na Yanga, ndio kitu ambacho kinawasumbua siku zote.
Wewe unaona Simba sio bora?
Simba bado hajakuwa bora kufikia Yanga. Yaani ubora wa Yanga ule alipofikia Yanga pale Simba bado hajafikia. Na
Simba kaenda makundi shirikisho.
makundi shirikisho Simba yani hizo ndio ni slogan zake kila msimu anaenda robo na nini, lakini iangalie Simba jinsi ilivyokuwa Simba kwenye ubora wake na Simba sasa hivi ni vitu tofauti. Leo hii Simba akiumia Hamza kichwa kinauma. Simba akiumia Debora kichwa kinauma. Umeelewa? Simba akiumia Shabalala kichwa kinauma. Yanga kuna mtu anaitwa Babu Kaju, Simba pale panga pangua.
Babu Kaju Simba panga pangua?
Panga pangua.
Bwana kweli Babu Kaju Simba panga pangua.
Umeelewa?
Anamweka nje Fernandez mapambo.
Fernandez hamna uwezo, angalia mechi ya Coast, muangalie mechi ya Dodoma Jiji, umeelewa? Yaani Fernandez hao akina Faisal, Tanzania sisi tuna ulimbukeni kwa sababu watu wa nje. Yaani yule Faisal Sam Toto. Yaani yule Debora mara 4. Mara 4 kabisa.
Watakarushela. Watakarushela bwana.
Umeelewa? Mchezaji Simba mwenye madhara kwa neno na mimi, wachezaji wenye madhara Simba kwa hao wawili tu.
Ambao ni
Wachezaji wawili kidogo ndio wana madhara kwenye ile Simba. Sasa hao wachezaji wawili waweza wakashindana na watu 11.
mbona uwataji? Mbona uwataji?
Mohamed Hussein na Charles Ahoua ndio wachezaji kidogo wana madhara. Naona ni kidogo ni wachezaji kidogo mpira wanao. Lakini Debora hamna kitu.
Mpe neno la kuondokea, akasema nataka akachukue mzigo wake hapo.
Naomba ujifunze na wana Simba mjifunze kwanza leo. Inabidi mkubali mmezidiwa na Yanga kitu fulani. Mjipange kwenda kucheza na timu bora. Ila kama mtaenda mnapishana nao, mtafungwa hata mara 5. Sisi kuna kipindi tulikubali kwamba Simba ni bora, ndio maana tukawa tunawashinda. Tunaenda kucheza na timu bora, sisi tunajitoa zaidi ya wao. Tuna kina Makapu, akina Deumu, akina Mateo Anthony, unaona, akina Nchimbi, wao wanachama, wana Miquissone, hadi yule marehemu akasema hii kweli Simba hii. Lakini kitu hiko Simba hakipo. Ina maana Simba ninakuta Simba wachezaji ambao wanajitoa kwa haraka haraka, utamwona tu Kibudeni si. Simba ni wazuri wakiwa na mali.
Na hujamtaja Kibu Denis katika watali wake.
Umeelewa? Sio kazi bure. Sababu msimu mzima alifunga goli moja. Umeelewa? Kwa hiyo tofauti na Kibu Denis, Simba wachezaji wengi yani wana relax relax. Hii muone Max hivi ukiuliza Max anacheza namba ngapi? Leo Simba kila siku wanauliza wanatafuta kiungo mkabaji mwaka wa 7 huu. Mpira sasa hivi haupo hata duniani kwa kuna timu yenye kiungo mkabaji kama unavyomfikiria wewe. Timu inacheza kwa nidhamu, tunashambulia wote, tunakaba wote. Huyo Khalid Aucho sio namba 6 kwenye uasili wake, lakini akina Max Simba leo hii kwenye kiungo utakuta kuna Debora na kuna Kagoma.
Kagoma.
Unaona? Yanga kwenye kiungo pale wanakuja watu 5. Wanatafuta Mario. Max anaingia hapa. Pacome anaingia hapa. Akiwa Chama anaingia hapa. Kuna Mudathir. Unaona? Watu watano watashindana vipi na watu wawili?
Ni kwa shida hiyo.
Inakuwa ni shida.
Mbona kama umetoa kodi sasa kwa jamaa aende kujipanga vizuri?
Umeelewa? Kwa hiyo Simba wajipange sisi, yani wakubali tu kwamba Yanga sasa hivi ni best timu bora.
Eh bwana, wakubali tu Simba Sports Club kwamba Yanga ni timu bora. Tunaenda break fupi alafu tutarudi, bado tuna watu wengi sana kama unavyowaona. Tunaenda break kidogo alafu tunarejea ile kapitano hapa, na hii ni mdau kijiweni. Tutarejea. Yes, tumerejea na bado tuko hapa Ilala Boma. Niko kwa wadau wangu na hii sisi tumeita kipindi cha pili kwa sababu wametoka sabu nyingine zile wameingia watu wengine hapa. Bado wanawakilisha kitu kile kile tu, ni Simba pamoja na Yanga tarehe 19 mwezi wa 10 kienda kupigwa pale Benjamin Mkapa. Nani kuwa nani, nani kuwa nani tutajua hapo baadaye. Na Jumatatu nimewaahidi hapa nitarudi. Niko na mdau wa Simba hapa. Kwema ndugu yangu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, amani kabisa.
Kabisa kabisa. Kijiji tumekipokea vizuri kama sabu.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, Mungu kanipa pumzi kuamka siku ya leo na kuonana na wewe mwandishi wa habari.
Kabisa. Mechi unaionaje Jumamosi?
Mechi ya wanaje kwa sisi wana Simba. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama ifike hiyo siku.
Inshallah.
Ila sisi naomba wana Simba tunachohitaji ni pointi 3. Hatujali tumeshinda goli ngapi. Pointi 3 muhimu kwa sisi.
Mbona kama unaweza kujiogopa hivi?
Mimi sijiogopi.
Wenzako walikuwa na uhakika wametaja magoli kabisa.
Mimi nakwambiaje kwa kikosi cha mwaka huu nakwambiaje? Mimi siku zote tokee Simba imeanza kucheza, mimi naenda na birika la kahawa kwenye banda la mpira na kunywa kahawa naangalia Simba.
Matulia.
Nimetulia yani.
Una pressure.
Sasa pressure ya nini?
Si ndo kama hivi?
Mukwala ana mechi 3 ana goli 2. Hao wanafuadi ngapi? Wanafuadi wana Mzize, wana Dube, wana Baleke, mwingine yule nani yule?
Na Dube.
Musonda.
Sonda.
Niambie hao wawili hawa kama mtu mwenye goli mbili mbili aniambie hapa sasa hivi. Na hapa 10,000 hii hapa.
Unapita apite mbele.
Katika mechi 4 walizocheza hii 10,000 na hapa.
Sasa namba kweli kweli hazipo au zipo ndugu yangu?
Hii hapa hii. Hawa fuadi hizo 4 hizo.
Kama una goli mbili unafikisha goli mbili wote pamoja.
Wote ila niangalie mimi na fuadi wao watatu na wote wana magoli.
Bwana, hivi ni kweli kweli fuadi zako nne zote hamna goli mbili?
Ni kweli anachosema yeye. Tunamsikiliza hapo.
Kwa hiyo umeshinda ndugu, hela yako imerudi hiyo.
Imerudi
Ulikuwa na uhakika nayo. Kwa hiyo unahisi kwa hivyo unaweza kwenda kuwafunga Yanga Afrika.
Niambie nisikize mimi. Kikosi alichopaga yule jamaa aliyotoka ni kweli na mimi naenda mule mule. Kama Kagoma yuko vizuri, ile namba 6. Nakwambia bara lake sio dogo.
Kwani Kagoma hajawahi kukutana na Yanga?
Hajakuta?
Hajawahi kukutana na Yanga?
Kipindi yuko timu nyingine, sio yuko na Simba. Sio unaelewa vizuri. Kipindi yuko timu nyingine anachezea Singida Fountain Gate.
Yuko timu nyingine.
Kabla hajakuwa Fountain Gate sasa hivi ndio alikuwa kule. Lakini kipindi yuko Simba, kipindi kile si unajua tena wenzetu walileta magumashi hawajacheza, ila kesho kutwa Mungu akitujalia namba 6 yeye, namba 8 Dibola Fernandez. Na siku zote ukisikia majina Fernandez ogopa sana. Mimi nakwambia pale Manchester pale kuna mtu anaita Fernandez.
Kwa hiyo Fernandes atakuwa kiboko sana huyo. Bruno kapitano.
Bara lake sio dogo. Timu yote inaonekana yeye ndio peke yake. Manchester anafanya nini? Sasa
Kwa Fernandes yeye ndo atakata umeme kabisa pale.
bila kuambia. Haya, kuna Cristiano Lenea Cristiano Ateba. Bara lake sio dogo. Mimi nakwambia njoo Jumatatu hapa.
Baba Jumatatu nitarudi hapa ndugu yangu.
Wewe rudi tu nimeamini.
Faza wa Yanga huko anasema yani nafsi yake inamtukutika, yani jinsi unavyotamba, yani ile roho inamuuma hivi.
Weka hapo.
Kwa hiyo mafaza
Bwana Faza, mimi kwema bwana mwandishi, kama kawaida.
kama kawaida nikuachie uwanja sasa. Chombo umezisikia hizi lakini
Niachie uwanja. Niwaambie tu wana Simba, wakati wa kustafu wachezaji wao umefika. Jumamosi mzee Kapombe, Baba Esther anakwenda kustafu soka. Mwaka jana Kastafu Air Manula. Na safari hii anastaafu mzee Kapombe.
Kwani Manula kastaafu?
Ameshastaafu.
Manula bado yupo bwana. Kwani Manula si yupo benchi, alicheza alikaa na Coast benchi.
Hayupo hata kwenye Wewe.
Manula yupo bwana.
Manula yupo mchezaji wa Simba.
Nimekwambia kastafu na acheze hata mechi moja.
Manula ni mchezaji wa Simba.
Ule mzigo hao wanamuita Maduka.
Kwa nini kustaafu nani sasa hivi?
Na Manula wanamuita Duka baada ya kufungwa zile kutana na amestaafu.
Manula ni mchezaji wa Simba.
Safari hii anastaafu mzee Kapombe namba 2. Kwa sababu ule moto kule huyo hawezi, na ndio mechi yake ya mwisho atastaafu hiyo.
Kwani kule anakaa nani na nani kule mawinga wenu mpaka useme anaenda kustaafu?
Sisi tuna mtu mmoja anacheza namba 3, anacheza namba 11. Aitwa Boka Shadrack. Yaani anacheza namba 3, alafu anacheza namba 11.
Sasa namba 3 tu yule. Yule sasa namba 3 tu.
Hamna, sisi tuna namba 11. Sisi tuna namba 3, alafu anacheza namba 11. Anacheza namba hizi 2.
2.
Sasa mzee nani huyo anakwenda kustaafu.
Sasa Kapombe si ndio mchekea tu hapo.
Sasa hapo nataka nikwambie jambo moja. Wana Simba wakubali standard aliyoweka Engineer Hersi Said kwenye mpira wetu wa Tanzania ndio kioo. Unakumbuka alikuwa Athens Ugiriki. Umesikiliza hotuba yake?
Nilisikiliza.
Sasa sikiliza hotuba za Mzee Mangungu. Hamna kitu.
Bwana kama nataka kucompare, yaani huyu engineer sikaenda kwa muda wake na huyu Mangungu kaenda kwa muda wake.
Kwa hiyo tunataka sasa sio compare. Mangungu hawezi kwenda kule. Ataongea nini? Matamasha, makonsert mengi yamefanyika taifa hapo. Mangungu anakaa nje, wao wanamchukua mwenyekiti wa heshima na unakuwa mwenyekiti kwa muda hapo. Mangungu anakaa nje huko.
Hilo mbona kama linakuuma sana.
Hawezi kuja pale. Sasa turudi kwenye mpira. Jumamosi nimekuambia kuna wachezaji watastafu Simba. Kwa sababu Simba watakuja kama timu ya kwanza. Hii jambo litatokea aibu. Watagongwa goli ambazo hawajawahi kuzisikia. Na mimi nakuhakikishia. Kwanza mimi naitwa Akwiti.
Unaitwa Akwiti.
Akwiti. Akwitimba. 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 Babu yangu ndo alianza kunywa chai Tanganyika mwaka 320 baada ya Kristo. Ndio mwaka wa kwanza Mtanzania wa kwanza kunywa chai. Alikuwa babu yangu Tunduru hapo, Mzee Akwitimba. Sasa haya maneno ninayokuambia
Bana, hebu subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Hizo fact au umesema mwenyewe yani? Yaani hiyo ipo kweli au?
nakuhakikishia. Huyu mzee Akwitimba ndio mtu wa kwanza kunywa chai Tanganyika. Alikunywa chai mwaka 320 baada ya Kristo kupita. Ndio yeye mtu wa kwanza kunywa chai Tanganyika. Wakati huo Tanganyika ina watu 8,000. Unazungumzia watu milioni 6.
Kwa hiyo yeye ndo kagundua chai.
Yeye ndio mtu wa kwanza kunywa chai pale Tunduru. Sasa haya maneno ninayosema ni ya kwake yeye. Mimi ananituma nizungumze kwa sababu yeye kabla Yanga haijaanzishwa yeye alikuwepo.
Akwitimba. Kwa anajua.
Anaijua, na nimetoka kuzungumza naye juzi katika mfumo wangu. Akaniambia, mjukuu wangu kawaambie waandishi jamaa anakula 5 zinarudi. Na kwa taarifa yako, na hii wajumbe, hii ni kodi na wapeni. Kikosi chochote cha Yanga kitachocheza, chochote kile. Kuna watu wanajua wanachagua hapa Yanga. Si Yanga tuna wachezaji 27. Wote ni jeshi. Yoyote yule. Na mimi nataka niwaambie wachague wao kikosi.
Sio nyinyi.
Dennis Nkane namba 2. Kama wanapita hao. Dennis Nkane apige 2 pale.
Wewe kwa nini unajiamini hivyo ndo Akwitimba nini huyo?
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani najiamini? Si tuna mchezaji mmoja namba 1, ndio huyo ndio mchezaji wangu mimi. Anaitwa Engineer Hersi. Kwa standard aliyoweka.
Sio Akwitimba.
Yule Akwitimba yule ni mtu ambaye anavuviwa habari za rohoni.
Sasa Engineer Hersi.
Sasa mtu mfanyakazi ni Engineer Hersi Said. Engineer Hersi ndio mchezaji namba 1 kwenye mpira wetu. Yeye ameleta kikosi pale. Sasa kwa kikosi alicholeta kuanzia bodi ya wakurugenzi Yanga mpaka naye kama rais kiongozi, hakuna mtu ambaye anamfikia kwa standard za mpira kama Engineer Hersi kwa nchi hii. Yule mtoto amezaliwa ana miaka 38, anawazidi watu wote kwenye mpira huu.
Kwa hiyo nahisi yeye ndo kaifanya Yanga hii iwe sasa hivi.
Ile Yanga ile, ukisikia Engineer Hersi anaacha Yanga, na mimi na Akwitimba tunaacha Yanga. Na kwa sababu yeye ni kiongozi, na nimemwambia ni kiongozi wa milele, hawezi kutoka.
Sikia sasa.
Na hakuna mwana Yanga ikiwa Engineer Hersi yuko hai na anapenda kuitumikia Yanga akachukua fomu kugombea. Huyo mwana Yanga huyo ni Simba huyo.
Sikia.
Mwana Yanga wote tunaambia engineer kaa pale.
Sikia sasa nikuuliza kitu kimoja.
Uliza.
Akwitimba hajakwambia ubingwa wa Champions League mnachukua lini?
Aha, ubingwa wa Champions League bwana,
Au uko mbali sana Akwitimba afiki?
mwaka huu tunacheza hapana. Akwitimba yuko viral kwa sababu yeye alidominate vitu vingi sana katika nchi hii. Vitu vingi sana.
Ndio.
Yeye alimjua hata Mwalimu Nyerere.
Bwana.
Sasa ameniambia hivi, tunacheza nusu finali ndio tunaondoka hapa. Tunachukua pointi nyingi za kafu kwenye ile renki. Simba wanakuwa nyuma huko second, nyuma kabisa.
Mnakuwa juu.
Manake wametuzidi pointi 1.5. Hawa ukubwa wao wote ni kafu. Huku kazi kuwagonga tu. Mwaka jana timu za mkoa wa Dar es Salaam nimepata pointi 15 na magoli 17.
Kabisa.
Wakati huo Simba wapo wanagongwa nyumbani na ugenini. Na nikwambia Narudia tena, wanakwenda kustaafu wachezaji wengi pale Simba Kupitia kwanza Kwitimba na kupitia standard ya Yanga ambayo wameweka.
kupitia kwa mzee Kwitimba.
Wachezaji wengi watakuwa staafu kwenye game hii.
Bwana, mimi kuanzia sasa hivi mimi nita Kwitimba tu. Tafurahi. Washabiki wa Simba Sports Club. Oh, Simba Sports Club bwana Uchebe. Kama na Uchebe wako.
Simba Yanga, Simba Yanga.
Niporomoke, maana nyinyi mnamuogopa.
Umesikia? Umeona Uchebe wako? Kuna mwanangu mmoja anaitwa Abdalla Ikoto. Ana uchebe kama huo naye.
Mbaya sana. Ni mtu mbaya.
Mtu wa mali naye anapiga piga sana hivi.
Sawa sawa.
Bwana, umesikia shombo za nini?
Bwana show mzee nimemsikia, lakini saa nyingine mpira anaendana na umri. Naelewa mpira anaendana na umri. Huyu anavunja ahadi za Simba. Simba wanasema bwana sisi tunaitengeneza timu. Alafu yeye anasema anataka kustaafu wachezaji. Anamtaja Kapombe. Sisi tunajua kama Kapombe ni mzee. Tunafahamu hilo. Yaani hilo sisi tunafahamu. Naelewa. Labda yeye anapata mashaka, lakini katika watu ambao hawajadhaminiwa kupata namba, Kapombe anacheza kwa sababu ya uzoefu, lakini ukitaka kutafuta mali tutampata Kabwili na atakuja na wachezaji wengine, sisi tunajua. Na huyu na Kijiri. Sasa mzee Blaza, nikwambie kitu kimoja. Sisi Simba tunapocheza na hao mabwana, kwanza labda nikuelekeze kitu kimoja. Hawa hata kama wakicheza mpira wanaocheza sisi tunaujua. Umeona juzi kabla hata mechi haijaanza, wamemwaga maji kwenye pembe za uwanja kule, wamemwaga. Kwa hiyo tumeshagundua kwamba kama Yanga wanapata matokeo ni ujanja ujanja tu wa kishirikina, sio mali uwanjani. Naelewa?
Mali lakini wewe inapigwa mali pale, watu wanapigwa pasi sambusa nini kamba.
Pasi sambusa tunaziona, lakini sambusa zenyewe zinakuwa za mchongo. Yaani kuna sambusa zinakuwa za mchongo. Unajua kabisa hii sambusa sio sambusa tunaijua sisi. Wewe brother, labda nikukumbushe nyuma. Sisi tumecheza na wanani hawa, nani walikuwa hawa nani Sevilla. Sevilla aliomba popa mpaka kipindi cha pili anasema bwana tuachieni hii timu kubwa. Elewa, wakachomoa wakapiga moja wakatoka moja bwana.
Ah, kumbe walikuwa mbele muachie.
Yeah, yule ni mchongo brother. Haiwezekani kipindi cha kwanza ongoze tano alafu kipindi kinachokuja wachomoe, ni mchongo. Sio kweli. Hiyo itakuwa sasa lady, yani unachomoa tu bila maelewano ya aina yoyote, hiyo lady. Sisi tunajua. Elewa. Kipindi cha pili wale mabwana walituomba bwana hii timu kubwa. Sevilla sisi tunajua tunajulikana hapa kimataifa, tumekuja kitu tumekuja kuwakilisha, lakini acheni hiyo mambo. Ngoja tuchomoe tukae level, tukae na heshima yetu.
Kwa hiyo jinsi ambavyo unavyoongea wewe inamaanisha kwamba ushaiogopa Yanga tayari.
Yaani mimi labda nikuelekeze kitu kimoja.
Kwa maana wasema wanatengeneza timu sasa hivi.
Umesikia? Sisi tunajua kwamba tunacheza na Yanga kweli ni timu mzuri, hatutoke kwenye njia. Wenzetu wana timu mzuri, lakini mpira wa dabi huwezi kukaa pale ukadominate kwamba bwana Yanga anashinda, kwa sababu mimi nishaona na akili yangu hii timamu. Nishawahi kucheza na Yanga kipindi mimi niko vizuri, lakini nikicheza na Yanga mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe dabi sheria zake huwezi kuzipangia nje mpaka uzione ndani. Elewa. Kwa hiyo mtu akija na maoni yake kwamba bwana mimi naua nje ndani, ndio jinsi ushabiki jinsi ulivyo. Yaani hapa tunaongeza jambo ambalo la ushabiki, lakini mimi kwa sababu najua dabi.
Kimpira.
Najua dabi. Hata mimi akijichanganya naweka nyingi tu.
Hata ukijichanganya?
Akijichanganya Yanga napiga nyingi tu.
Wewe ukijichanganya?
Hata yeye akinichanganya mimi itatokea, lakini najua kwamba bwana kwa sababu ni dabi, unasikiliza? Kwa sababu ni dabi. Haina shida, yoyote anaweza kashinda, lakini siwezi kukaa kwenye laki ya watu nikasema bwana mimi namuua Simba tena nyingi. Itakuwa kidogo kwenye soka nimetoka. Sasa mimi nitakuwa kama anavyosema mzee hapa alopita. Nipo tofauti kidogo na kutabiri, kwa sababu hata Pweza mwenyewe kuna kipindi anatabiri lakini anapotea maboya. Kwa hiyo huyu katabiria, elewa. Lakini kusema ukweli, kwa ya Simba hii niliona mimi akina Debora Fernandez, Ateba. Juzi kazungumza Ateba.
Cheza vizuri.
Juzi kazungumza Ateba kwenye vyombo vya habari, kajiweka wazi kabisa, anaongea kwamba bana mimi si nitamfunga Yanga na mimi sina beki unayemjua kwamba huyu bora huyu nani, mimi naweka pale ninavyotaka mimi niweke naweka.
Nitaifunga Yanga.
Kwa hiyo ametuaminisha kwamba bana huyu ni mtu mwenye roho mbaya.
Kwa hiyo kwamba ubaya ubwela.
Yaani ubaya ubwela unaendelea na ukiachana na ubaya ubwela, au wenzetu sio wamepanga kuishia nusu kwenye klabu bingwa, sisi tunachukua nani kama kombe lenyewe ile hapa la shirikisho.
Bwana, itarudi kaka. Bwana, kwa shabiki wa Simba Sports Club anasema yeye sio ubingwa wa Tanzania tu, hadi ubingwa wa shirikisho anapita nao, si ndivyo hivyo? Hapa niko pembeni, niko na mzee wa Azam bwana. Huyu ni mzee wa Azam kweli au anajificha tu?
Mimi mzee wa Azam.
Azam kweli?
Kweli kabisa.
Hana makando kando.
Hana makando kando.
Sasa wewe Simba.
Ni Achana na huyo hata alipoongea ndio maana mpaka mkrashi.
Ni Simba.
Yeye kaongea tumetulia. Sasa yeye anamuhusu.
Basi leo tulia tuongee. Bwana wewe umekaa katikati yao, hawa wakubwa wako.
Mimi sipo katikati yao.
Hao katikati yao.
Yaani mimi ni Azam, ila
Azam mwingine huyo hapo. Unamjua mzee wa Azam, nakutana naye pale juu.
Unamjua? Tuko wengi.
Sasa Azam wewe imekuwa timu ambayo ilitabiriwa makubwa sana msimu huu.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku tunaenda kuiona tofauti na vitu ambavyo tumefikiria.
Kabisa.
Hatua ya awali kabisa imechomolewa na APR.
Kwenye ligi ndio hivyo.
Ndio.
Bado Yanga hajacheza mechi kadhaa lakini anaonekana yuko juu kuliko wewe, si ndio?
Ndio.
Simba na Yanga wanaenda kucheza.
Ndio.
Una maoni gani ya kuwapa wakubwa wako kuelekea kwenye mchezo huo?
Simba na Yanga bwana ni dabi kubwa. Ile dabi hii bwana hii naona kama itakuwa kwa Simba na mimi nawapa nafasi.
Unawapa nafasi Simba.
Kwa sababu Simba wamefungwa fungwa sana, lakini sasa imefika muda sasa wamekaa. Kwa nini tunafungwa fungwa hivi? Unaona timu ndo kama hivyo tumejitafuta tumejipata. Sasa ama bwana hawa au Topolo wanajiaminisha sana. Kwamba sisi bwana mpira tunaujua, unaona ile? Unaona? Afrika wanatujua, unaona? Sasa mimi kama Azamu nasikia mimi kwa sasa hivi bado tunajitafuta. Nakubali kabisa. Hata mabwana wanasikia Yanga, wanasikia Yanga. Wamejitafuta miaka 25. Ndio leo tunaona hapa. Wanaongea kifua mbele, sisi yetu mimi akutimba, babu yangu yuko wapi? Babu hapo ya nini?
Kumbe akutimba umemsikia akutimba.
Nilikuwa naongea nasikia naongea hapa. Eti babu yangu ndo mtu wa kwanza kunywa chai.
Azamu.
Sisi tunaongelea babu yako hapa. Sisi tunataka tuongelee dabi ya Simba na Yanga au mechi zingine za Afrika au mpaka Ulaya. Umeona hiyo? Kwa hiyo sasa mimi ninachomwambia bwana Akutimba rafiki yangu. Dabi hii mimi Simba nawapa nafasi. Unaweza kumfunga Yanga. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mshabiki wa Yanga nisiongee sana, nimpe nafasi mshabiki wa Yanga au wa
Wewe mashabiki wa?
Nani?
Wewe mashabiki wa nini?
Wa Azam.
Umesema shabiki wa Yanga.
Wa Azam. Mimi nataka niwape Simba na Yanga nafasi ili nao waongeze maana mimi Azam.
Ndugu yangu Azam ndio
Huyu hapa ndugu yangu huyo.
Ndugu yangu hebu nipe neno kidogo bwana. Nipe neno kidogo.
Hapo unapata vifaa hapa.
Nipe neno kidogo ndugu yangu Azam bwana. Usiniache hivi hivi.
Usije ukajikita Simba. Ongelea Azam.
Bwana kwema ndugu yangu.
Nashukuru Mungu.
Habari za muda mwingi sana umekaa kimya sana umetusikiliza. Umesikia watu wengi sana hapa ndani, sio? Maoni yako wewe kuelekea kwenye dabi hii. Shabiki wa Azam, nataka kuizungumzia Azam sana kwa sababu tunajua jinsi gani inakuumiza ndugu yangu. Tuzungumzie dabi ya Simba na Yanga. Unaionaje ukiwa kama mdau wa soka?
Nashukuru Mungu. Kwanza dabi itakuwa mzuri.
Niende break fupi kidogo.
Sawa.
Dabi itakuwa mzuri kwa sababu gani?
Salimia Kuitimba bwana.
Dabi itakuwa mzuri na itakuwa mzuri kwa sababu hizi timu zote baada ya kuanza kwa msimu huu timu nyingi zimepata pre-season, lakini pia zimepata mechi za kutosha.
Sasa
kwa sababu ukianza ngao ya hisani mpaka leo hii Simba ana wastani wa kucheza mechi 9 kwenye mashindano yote kuanzia ngao ya hisani. Kwa hiyo kuna mechi 9, kuna mechi 9, lakini Yanga pia ana mechi 10 kwenye mashindano yote ukianzia ngao ya hisani. Kwa hiyo Yanga kwenye mechi zake 10, klabu bingwa mechi 4, ligi mechi 4, ngao ya hisani kuna mechi 2. Simba klabu bingwa kuna mechi 2,
Kwa maana shirikisho.
Shirikisho. Shirikisho kuna mechi 2, ngao ya hisani kuna mechi 2, ligi kuna mechi 4, kuna mechi 5. Kwa hiyo Simba ana wastani wa jumla mechi 9. Kwenye mechi 9 za Simba manake ameshinda michezo mingi. Kwa maana mechi ya Libya ametoka sare. Lakini ukija kwenye ligi, kwenye mechi 5 za ligi ameshinda michezo 4, ametoka sare mchezo mmoja. Sawa. Ukija kwenye klabu bingwa ametoka sare mchezo shirikisho ametoka sare mchezo mmoja na ameshinda mchezo mmoja. Ukija ngao ya hisani amefungwa mchezo mmoja, ametoka sare mchezo mmoja. Kwa hiyo kwenye mechi 9 anashinda michezo, anatoka sare mechi 2. Anatoka sare na kule Libya, anakuja kutoka sare Na Coast.
na Coast.
Na anakuja kufungwa mchezo mmoja na Yanga.
Atakuja kufungwa?
Amefungwa.
Nijua atakuja kufungwa mchezo mmoja na Yanga.
Amefungwa mchezo mmoja na Yanga ngao ya hisani. Lakini pia amepata kwenye mechi 9 ametengeneza kishiti 5. Kuna kwenye ligi mechi 5 za ligi amepata kishiti 4. Kwenye ngao ya hisani amepata kishiti 1. Na klabu bingwa amepata kishiti zote 2. Amepata kishiti kule na amepata kishiti huko. Kwa hiyo kuna wastani
huko ameruhusu huko.
Huko ameruhusu, kule hajaruhusu. Kuna wastani wa kishiti zaidi ya 6 kwenye mechi 9.
Kwa hiyo unaona yuko vizuri.
Kwa hiyo yuko vizuri kwenye eneo la kufunga na amefunga magoli 13. Kwenye ngao ya hisani amefunga goli 1, klabu bingwa amefunga goli 3, lakini pia kwenye ligi amefunga magoli 12. Kuna wastani wa goli 16. Kwenye
Nipe overall kabisa. Mchezo kwako wewe unaona nani anaenda kuwa kinara mchezo huu?
Kwenye mchezo huu kwa 75% Dabi naenda kuiweka asilimia 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Kwa sababu mechi ambazo zimeangukia mwezi wa 10 toka Simba na Yanga zilipoanzishwa, hii ni mechi ya 20. Kwenye mechi 19 zilizopita Simba ameshinda michezo 6, Yanga ameshinda michezo 6, kuna sare 7. Mechi ambazo toka timu zimeanzishwa, mechi ambazo zimeangukia mwezi wa 10.
Nani kinara hapo?
Wote hamna kinara.
Kwa hiyo game lele likaisha sare.
Yaani toka timu hizi zimeanzishwa kwenye mechi zilizochezwa mwezi wa 10. Sio mechi zote toka zimeanzishwa. Toka zimeanzishwa hizi timu. Mechi ambazo zimeangukia mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Simba na Yanga, Simba ameshinda mechi 6, Yanga ameshinda mechi 6, kuna sare 7. Kwenye mechi 19.
Bwana. Bwana, mnasikia lakini huko?
Tunasikia.
Mpo sawa sawa yani hivi.
Tuko sawa sawa.
Kwa hiyo ukija kwenye mechi hii, ukienda kwenye wacheza kamari, unaweza ukaliwa na unaweza ukala.
Mambo ya betting hao.
Kwa nini unaweza ukaliwa? Ukichukua rekodi za Simba na Yanga kwa siku za karibuni, Simba na Yanga amekutana mara 5 ukianzia ngao ya hisani ya Tanga.
Sasa sikia mchambuzi, tuna dakika hii moja tu imebakia. Twende chap chap hapo tumalize.
Kwa hiyo ngao ya hisani wamekutana mara 5, jumla ukianzia ngao ya hisani ya Tanga mpaka hapa wamekutana jumla mara 5. Mara 4. Simba ameshinda mara 1, Yanga ameshinda mara 3. Yanga ameshinda magoli 9 8, Simba ndani ya dakika 90 hawajafunga goli. Lakini ikikupeleka hiyo bado pia unaweza ukakosa nani? Kwa sababu performance ya Simba baada ya ujio mpya wa mwalimu haijawa ile ya mwaka jana.
Sawa sawa.
Individual skills za mchezaji mmoja mmoja za kina Kibu Denis, akina hawa akina Mavambo na akina Charles Ahoua, hao wote ukiangalia performance zao za mchezaji mmoja mmoja ziko vizuri zaidi. Lakini Yanga wamekaa pamoja muda mrefu, combination yao iko vizuri ukilinganisha na wapinzani wao wa jadi.
Mzee wa Azam, ni game matokeo ya mwisho kabisa. Ngapi ngapi game? Bila kuchambua hiyo.
Asilimia 49 Yanga kushinda, Simba kushinda, asilimia 51 Yanga kushinda.
Kwa umempa Yanga. Bwana, huku mchambuzi kutoka Azam yeye upande huu alimpa Simba Sports, ndio? Upande huu kampa Young Africans, kwa hiyo amegawana. Wewe matokeo yako unaonaje mtazamaji wa Zamaradi TV kupitia channel namba 413 kwenye kingamuzi cha Azam upande wa antena, lakini vile vile upande wa dish El Capitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Siku hizo wananiita fullback ya mali, napanda kama Zimbo na shuka kama yao. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni. Na leo nilikuwa maeneo ya Ilala Bungoni, tumezungumza sana, tumechambua vibaya mno. Yote kwa yote tukutane tena katika kijiwe kingine. Hapa sasa tutakuwa tunapeana update ni kijiwe gani ambacho tunaenda kutembelea. Wewe kama una kijiwe chako vile vile nipigie simu kwa namba ambazo zinapita hapo chini, alafu tutajuana vizuri tunaenda kudondokea wapi baada ya dabi. Lakini baada ya dabi ni hapa tena. Hapa tena wameweka order nyingine. Baada ya dabi tunakutana hapa tutakuja kuparuana. Bwana, mpaka wakati mwingine na muda mwingine tena wanangu wenyewe.
Unyama mwingi.
Saluti.